Swala zima la watoto ambao bado wako nje huko wengi tu hawajaripoti mashuleni. Kuna sababu nyingi zinazotolewa na wazazi na walezi ukikutana nao. Sasa niwaombe, na haya ni maelekezo, tupokee watoto wote. Jukumu letu sisi, mtoto anayekuja kama mzazi ana changamoto, aseme changamoto yake, muangalie namna ya kumshauri vizuri ili kwenda na hiyo changamoto vizuri, aitatue kwa haraka na mtoto aendelee kuwa vizuri shuleni. Watoto wote wapokelewe. Tusisikie mzazi karudishwa na mtoto nyumbani, lisijitokeze. Kwa sababu mimi sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, kampeni yangu ni kuhakikisha watoto wote wanakuja wapi?
Shule.
Sasa sio mimi nizunguke na hakikisha watoto wote wanakuja shuleni alafu mtoto anakuja shuleni anarudishwa nyumbani na mwalimu. Hatutaelewana. Watoto wote wapokelewe. Kama ambavyo nawaambia wazazi, kila mtoto lazima aende shuleni. Kama mzazi hajaleta mtoto shuleni, hana sababu ya mimi kwangu sababu ya msingi kwa sasa hivi ni mtoto aumwe, awe mgonjwa. Ndio sababu ya msingi. Otherwise hakuna sababu ya msingi. Elimu ni bure, hakuna ada. Mwanzo kulikuwa na ada na wewe utafute uniform ya mtoto, utafute sijui, lakini sasa hivi hakuna ada. Nini kinakufanya usimpeleke mtoto shuleni? Kwa hiyo hatutaweza kuvumilia mzazi ambaye hataleta mtoto shuleni. Vivyo hivyo mwalimu atakayemrudisha mtoto nyumbani. Lakini kingine, wazazi wanalalamikia sana michango. Ufuate utaratibu. Mheshimiwa Rais ameshapiga marufuku michango isiyokuwa na tija, michango isiyokuwa na lazima. Tulizingatie hilo. Tusiendekeze michango ambayo haina ulazima. Na pale penye ulazima wa kuchangishana, basi lazima utaratibu ufanye nini? Uzingatiwe.
Nikuhakikishie, kati ya shule zinazofanya vizuri katika shule ya msingi ni hii shule ya Mparange. Huwa inatutoa kimasomaso. Unajua kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwa. Kwa hiyo hawa ndio mamba wetu, wanakuwa juu huku. Sasa kuna wanaowavuta chini. Kwa hiyo maelekezo yako ambayo umesema, tutaendelea kuhakikisha tunawapambania wale wengine waweze kufanya kazi kama Mparange wanavyofanya kazi. Mimi ni shule ambayo naitegemea sana, ni shule ambayo unajua wanasema the winning team does not change. Yaani timu ambayo inashinda huwa hatuibadilishi. Na mkuu wangu wa mwalimu mkuu ana changamoto kubwa sana hapa ambayo anayo. Mkuu wa shule hii ameenda masomoni, si ndio? Kwa hiyo natarajia matokeo yakishuka mwalimu wewe ndio umeyashusha. Yakipanda wewe ndio umeyapandisha. Kwa hiyo that is your challenge.
Sitarajii kusikia kwamba tumeshuka. Matarajio yangu ni kusikia tumepanda. Tunapanda vipi? Ni nyie sasa kama timu kukaa, kwa sababu mpaka kuwepo hapa na maana mmeaminiwa na mnaweza. Kwa hiyo ni nyie kama timu kukaa kuhakikisha shule inapanda. Inapanda. Hatuna mpango wa kushuka.